Milele oh, milele oh, milele oh, milele oh, milele oh, milele oh, milele oh. Amen. Amen. Nataka tukae chini tuingie katika mafunzo yetu ya siku ya leo. Amen. Amen. Na Mungu atambariki, Mungu atamuinua. Nataka tuingie katika mafundisho yetu na usiku wa leo. Thank you so much. Wale ambao wanatufuatilia katika mtandao, kama sauti iko sawa unasema nampata, na pia tutabarikiwa pamoja na wewe pia usiku wa leo. So thank you so much for joining our online service. This is Cross Gospel Evangelical Mission Worldwide, Kenya, Africa. May the Lord God bless you. Ukiangalia pale tumesema unatupata ukiwa wapi? Where are you watching from? Amen. Mungu awabariki praise and worship na wachungaji wetu, viongozi na washirika wote. Mungu awabariki. May God bless you kwa kushiriki maombi yetu usiku wa leo. Leo nataka ni tufungue Amosi 8 mstari wa 11. Mafundisho ya usiku wa leo inasema kwamba why are many people are not focusing on the word of God nowadays? Nowadays watu kanisani tunaomba, but the problem we are not focusing on the word of God. So we live in the time of information overload. Kuna tunaishi wakati tu wa maneno mengi. So people are not focusing on the word of God. People are not reading the Bible, but they just scrolling on social media and also ile habari tu yoyote, but they are not focusing on the word of God. That's why many are driving away from scripture as the result of their life. That's why watu wako tu tunaomba, lakini yale ambayo tumeyapepa, it's not the word of God. That's why shetani anakuja anatuiba haraka. Hallelujah. So why people are not focusing on the word of God? And how can we return to the truth of the word of God? Because we are not focusing. Tunataka tumrejee Bwana. Why? How can we return to God's truth, to the word of God? Tusiwe kama wale watu wengine. Hallelujah. So the problem, ama sababu ya kwanza, Amos chapter number 8 verse 11. The days are coming, declares the Lord, when I will send a famine through the land, not a famine of food or a thirst of water, but a famine of hearing the word of the Lord. Nataka tusome hiyo. Amos, the Lord says, the days are coming. Kuna mtu ana Biblia asome. Tena, read for us.
The Bible says, the Lord God says, the days are coming when
Yes. The Lord God says the days are coming.
I will cause a time of hunger in the land.
When the time of hunger, wakati wa njaa. Mungu anasema siku zinakuja tunaenda kuwa na wakati wa njaa, si njaa ya chakula. Nataka tusikizane. I will send
The people will not be hungry for bread or
The people will not be hungry for food, for bread. Haitakuwa njaa ya mkate. Nataka tusikize maandiko vizuri. Wakati unakuja njaa, Mungu atatuma njaa na sio njaa ya chakula. Tuendelee.
thirsty for water,
Oro njaa ya kiwi, maji hayatakuwa, hapana.
but they will be hungry for words from the Lord.
But they will be hungry. Itakuwa njaa ya kulisikiza neno la Mungu. Jina Bwana libarikiwe.
They will wander from the Mediterranean Sea,
They will wander from the Mediterranean Sea to the Dead Sea.
from the north to the east.
From the north to the east.
They will search for the word of the Lord,
Then they will start searching for the word of God.
but they won't find it.
But they will not find it. Tukwamie pale. Jina Bwana libarikiwe. That's why mafundisho ya leo inasema kwamba why many Christians, many people are not focusing on the word of God. Number one, ambayo tumesoma Amosi, namba moja inazungumzia worldly destruction. Because of worldly destruction. That's why the Bible warned us that the time of hunger is coming. Mungu anatuonya kwamba kuna wakati wa njaa unakuja. Tunapoenda na hali hii ya dunia, Biblia inatuonya. Do not love the world. Jina la Bwana libarikiwe. Sitaniwekee Yohana wa kwanza 2 mstari wa 15. First John chapter number 2 verse 15. Worldly destruction. That's why naona watu wanang'ang'ana, watu wanapambana wakae mzuri, waishi mzuri, lakini hautaona mtu ila anapambana kwa sababu ya Mungu. Ni wachache sana. Tuko pale. So the Bible warns us in 1 John chapter number 5 verse 15 to 16 to not love the world or the things in it. Tusome pale.
Do not love the world or the things in the world.
Do not love the world or the things in the world.
If you love the world,
If you love the world,
the love of the Father is not in you.
the love of the Father is not in you. That's why Biblia inatuonya ndugu Gabriel. Lakini watu wa sasa hawajali. Leo nimekuja maombi kwa sababu siku ya maombi. Lakini kusema ukweli, upendo wa Baba haumo ndani mwetu. Kwa nini? Because we love the world. Sio tukiona mimi nahubiri hapa inamaanisha mimi ni mchungaji Pastor Sam. Mimi naweza kuwa nahubiri hapa lakini upendo wa Baba ufanye nini? Haumo ndani mwangu. Ninafuata vitu tu ambavyo vinaonekana. That's why makanisa ya sasa watu hawalihubiri neno. Neno liliisha kitambo. Na sasa tunavyozungumza hivi, kila mahali kuna njaa ya neno. Lakini kwa sababu watu hawajaanza kusikia njaa, wameanza kusikia njaa ya ulimwengu. Amosi alisema kuna wakati nakuja watu watasikia kiu, lakini haitakiwa kiu na kiu ya maji ya neno la Bwana. Because of worldly destruction, uharibifu wa ulimwengu. Watu wameanza kufanya vitu ambavyo havistahili katika nyumbani mwa Bwana. That's why Biblia inatuonya ikisema kwamba kama utapenda ulimwengu, na basi maombi ambayo unayoomba usiku ya leo sio maombi kamili. Ndio kuwe mwananchi wa Kenya kamili, mpaka lazima ukuwe na ID. Inamaanisha ukiwa below 18 years, wewe si mwana Kenya. Wanakungoja mpaka ufikishe miaka 18, serikali ya Kenya kutambue kuwa huyu mtu amekuwa mwananchi wa Kenya. Haleluya. Na kama hautafikisha hiyo miaka, basi wewe si mwananchi wa Kenya. Kwa sababu sisi hatukujui, hatukutambui. Jina la Bwana libarikiwe.
Sasa haya ndiyo maandiko hii inamaanisha, ndio na sisi tukamilike kuwa Kristo. Mungu aanze kutusikia maombi yetu. Mungu aanze kutusikiza na kutujibu. Anataka wale watu ambao wako na pendo lake kamili. Pendo la Mungu kamili limo ndani mwako. That's why tunaona watu wanapenda siku hizi mitandao. Mtu pasazama ataenda simu afinye kuanzia saa 3 mpaka saa 4 ya usiku. Lakini hawezi akachukua Biblia akafinya hiyo Biblia tu akasoma hata lisali moja. Lakini hii simu ataenda Facebook, ataenda TikTok, aende kila mahali. Akitoka Facebook anakuja TikTok. Akitoka TikTok anaenda Twitter. Anafanya hivyo mpaka asikie usingizi na inamshika kama simu iko kwa mkono. Sio kama naongea ukweli. Lakini hautaona yule mtu usingizi inamshika kama anaomba ama anasoma Biblia. That's why dunia inatuharibu. Watu tumewacha kufuata neno la Mungu kwa sababu ya uharibifu wa dunia. Na kama wewe uko hapo unafinya simu lisali moja, kuna mwingine anafinya mpaka moto inaisha. Ukiona amelala ameenda offline, moto imeisha. Wako hapa. Ukiona tu haonekani kwa mtandao na usiku saa 7 ya usiku, jua huyu mtu alala bila moto haikuwa kwa simu. Lakini moto ingekuwa bado saa 10 ya usiku ukiamuka, utaona daktari yako online. Bwana analalanga saa ngapi? Aombi. Online saa 10 ya usiku. Alafu anapotea dakika 5, tena anafanya nini? Anarudi saa 10, saa 7, saa 9. Masaa ya kuomba. Sasa Biblia inatuonya tukienda na vitu vya dunia, tukipenda dunia, ndio maana inatuharibu, inafanya sasa hatufanya nini? Hatumaanishi katika neno la Mungu. Tuko kanisani kwa muda mchache ambao unafaa, lakini ule muda ambao Mungu naye anataka atutendee, atuone, watu hawako. Acha ilie tu. Jina Bwana barikiwe. So, worldly destruction, that's what the Bible inatuonya. Don't love the world. Hivi vitu vya dunia tunaviona tu na vinapita. Jina Bwana barikiwe. Hivi vitu vya dunia tuvione tu na vinapita. Na ukiona wale watu ambao wako sana wanapenda vitu vya dunia hawaendingi mbali, kwa sababu sasa wao hawaenezi injili ya Mungu. Wao hata tunaona watu wako kanisani lakini bado wanazozana. Hiyo hawana haja na kanisa. Hawana haja na kanisa. Hallelujah. So many people spend hours on their phone, but only minutes in the word of God. Ukabri simu mula kulimonya lwami na kamasa kenga. Etouch siya ye mkopa na moyes. Yani bakale simu hakasoli zorano satakata. Hallelujah. Wacha tuwapigie makofi wala wazee. Mi yangu hii simu yangu hiyo nalipa shilingi 50, hiyo yangu inalipa shilingi 155 kwa si hii yangu hii, hiyo yangu. Na tangu nitoe kwa duka imezima mara moja. Hiyo pesa nang'ang'ana mpaka naweka isizime. Lakini hakuna siku huyu mtu analeta hapa pesa. Wale ambao wana simu ya loan, Mungu awabariki. Ndio maana ukilipa unamaliza na inafanya nini? Na haifanyi tena. Kwa sababu Mungu anataka ubakie pale kulipo, kwa sababu ni mali ngumu katika jina la Yesu Kristo. Kulipo malize inakataa. That's why you spend hours on their phone, on your phone, but only a few minutes in the word of God. That's why Biblia inatuonya hata kama tuko duniani hapa, lakini muda mwingi unapokuja katika maombi, na tumaanishe leo, kama tungemaanisha katika maombi leo, usiku wa leo, tungekuwa tunamlilia tu Bwana mpaka asubuhi, tunaamkia tena namlilia Bwana. Haleluya. Sijui kama naongea na mtu. Acha nikuongeze kitabu kingine. If a farmer who neglects the order, his crop will see the winter. Likewise, neglecting the word of God dry up our spiritual life. Kama vile mkulima Kama vile mkulima, nataka msikize, hao wakulima wa kwenda shamba wakifika mahali waone mvua si ya maana na waanze kuitumia vibaya, mazao yao hayatakuwa. Na sasa sisi tukianza kuona neno la Bwana kama ni kitu cha kawaida, tutaendelea kukauka katika maisha ya kiroho. Tuko kanisani lakini maisha ya kiroho yalikauka. Kama wewe uko hapa, unaweza fanya siku kuanzia asubuhi mpaka jioni, jioni ikifika unasikia unachoka, unaenda kulala, hata uombi. Wewe jua ulikauka kiroho, umengoja kukufa. Lakini yule mtu mzuri atakwambia hata kama nimechoka usiku wa leo, lazima nimwambie Bwana asante. Roho. Lakini wewe nganolia somala na waanza kuirira kusa. Mama kecha aulanga kabili akona akona kecho silimu ayo sore wakona. Kecho hoirira lula karura ngorere kumesa bikela ate ko okonile. Kila mahali barikiwe. Sio kwamba wewe umekauka kiroho. Bila neno la Mungu unakauka kiroho. Maji ya uzima wa milele ndani mwako inaondolewa. That's why Biblia inatuambia, nisomee Timotheo wa pili 4 mstari wa 3. First, Second Timothy 4:3.
The Bible says, because the time will come when people will not listen to the true teaching,
Yes. Because the time will come when people will not listen to the true teachings.
but will find many more teachers who please them by saying the things they want to hear.
Na ndio sahi. Sahi mtu anataka aende mahali wanamuombea na unamwambia mambo yake. Lakini hataki neno afundishe neno lako. Wewe enda kwa kuambia maneno. Sasa wewe ukiniambia maneno yangu umenisaidia na nini? Na bado nakuitisha uniletee kitu. Kwa sababu hao watu unakula watu pesa sana. Wezi hao pesa walondela. Hauna pesa, hauna chochote tena unamuongeza pesa. That's why the Bible says, because the time will come when people will not listen to the true teaching, but will find many more. Watapata walimu wengi. Why? Because you are not, if you are not focusing on the word of God, wakati itakuja utaanza kusikiza kila mtu. Mkristo mzuri kama wa hii kanisa, kuwa na mwalimu mmoja ambaye anakuelekeza kiroho. Hao watu wanapoona nje ni walimu ndio, lakini wengine neno la Mungu liliondolewa. Wewe siku inaisha hata hujatumia pesa yako akutumia kitabu ya siku. Lakini mtu akituma shilingi 100 unamwambia hujatuma ya kutoa. Hiyo kuna mawazo na kuambia huyu hajatuma ya kutoa. Lakini wewe hujakaa chini ukafikiria, bila mwalimu huyu wangu mimi siwezi nikaenda. Wacha leo anitumie na ninapoenda kulala mwambie basta nitumie neno la usiku wa leo. Alafu ukisoma omba na ulale. Ewe ngono uliomala nokona tokorwa. Jina Bwana barikiwe. A time neno nakuja. Mstari wa 4, soma wa 4 mpaka wa 4, sikia.
They will stop listening to the truth and will begin to follow false stories.
They will not listen to the truth and begin to follow false stories. Historia za uongo. Nataka nikufundishe hii. Kama wewe ni mshirika wa hapa ndio unakosa, hatukukosoi, hama hapo uende. Kwa sababu hatunakupeleka mahali pabaya. Mimi huo unatoa fungu la 10, wewe hautoe fungu la 10, ukikosa lazima ukosolewe. Hiyo ndio kazi ya Mungu kamili. Na kama nataka kufuata hizo false stories, enda mahali ambapo unakosa na unapoangalia matoleo yako yako juu na wakukataza na tena tu dhambi kwa sababu unatoa fungu la 10 mzuri. Hapa sisi tutakukemea. Tutakukemea. Kwa sababu mimi siishi kwa sababu ya fungu la 10, niko hapa tukufundisha neno ambalo Mungu ametupa. Jina Bwana libarikiwe. Sijui kama Kiswahili watu wasikie. Yuko nani akona Biblia huko nyingine Kiswahili pa samu some ama simu imezima.
Simama, umekata. Umekata. Acha tumpigie makofi. Hiyo simu alikata. Mungu atakupea simu yenye watakata. Soma mstari wa Kiswahili ile amepata, ama tukombe. Some pale, nenda tusome.
Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli
Wanajiepusha wasikie yale yaliyo kweli
na kuzigeukia hadithi za uongo.
na kusikiukia hadithi za uongo. That's why familia mingi zimevunjika, hawana amani. Katika jamii zetu watu wamekuwa waongo kwa sababu wamekataa kutazamia neno la ukweli. Watu wameanza kufuata story za uongo, hadithi za uongo. Mimi nimekuja hapa kuomba, lakini ninakuja tu siku leo nimekuja tu, lakini ile memory yangu ndio nayo imebeba maneno mabaya sana na ni mengi ya ulimwengu huu. Haya maombi hata haifiki. So ndio hii memory, wale ambao wameshanunua memory, hiyo memory ikiwa na virus, okay, kwa simu atakwambia hii memory ni mbaya. Unahitaji kufanya nini Kisito? Memory ikiwa mbaya ukiweka kwa simu nakwambia format kwa kwanza. Kwanza osha ndio ikiweka mazo ichukue. Unaona wewe jidana umekuja hapa kuomba na memory yako umejaza mambo mabaya. Niambie kama utaongeza mazuri yaende. Format kwanza. Format clear. That's why watu wanakuja, families are broken, and also our social, our community are corrupted because most of us, we are focusing on the things of the world. We are not focusing on God's word. Jina la Bwana libarikiwe. That's why many people now they are struggling. Watu wanapitia hali ngumu kwa sababu watu wanaanza kufanya mambo yao tu. Na remember kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao ndio ukawa ndio umejaza na maneno mengi. Kama hautajituma katika neno la Mungu, haya maneno yatapita na wewe. That's why utapata watu wanasoma magazeti, watu wanasoma historia kwa mitandao, wanasema hii imetrend sana, lakini neno la Mungu halimo ndani mwao. Hawezi wakapata muda kulisoma neno la Mungu. Wamewanja, hao watu wameshakauka kiroho. That's why the Bible inatuonya. Hallelujah. So from today, don't spend many hours on your phone, but take time to meditate, to examine the word of God. Ama utakufa kiroho. Number 2, nasoma number 2. Ya kwanza, hiyo imesema ya kwanza nimesoma worldly distraction. Number 2 inasema kwamba spiritual laziness, kuna watu wavivu katika kiroho. Hebrews 5:12. Watu wako kwa vivu. Some believers want blessings without disciplines. So they want to bless, lakini tabia zao ni mbaya. The spiritual laziness. They desire miracle but not meditation on the word of God. Unataka miujiza lakini hawataki muda wa kutafakari neno la Mungu. So their laziness, what they desire, they desire miracle, blessings, but they not meditating and examining the word of God. Unataka miujiza, unataka baraka, lakini haujachukua muda wa kukaa. Haya maombi tunayaomba leo, nataka ukiomba kitu kitendeke, lakini Mungu anaangalia nyuma, umekufanya nini ndio ukakuja hapa. Hebrews 5:12, tusome.
The Bible says, by now you should be teachers,
Yes. By now you should be teachers.
but you need someone to teach you
Even if you are a teacher, but you need someone to teach. Eh?
again the first.
To teach again. To teach again inamaanisha hata kama sisi tunajua Pastor Sam, tunahitaji naye mtu anayejua zaidi. Hatujafika, atufundishe neno la Bwana, atuongeze mahali tumeongeza pale, atutie moyo katika maombi ya usiku wa leo. Usiseme mimi nimetosheka. Kuna watu wako navyo kama wewe wanakushinda, lakini ukienda leo umepiga magoti chini unamwambia Bwana, tunakuhitaji usiku wa leo.
Leo kuna wafuna watu kama mahindi kama gunia 10 umepandisha. Kwa sasa nyinyi mtaniambia nini? Ndio kuna mtu naye amefuna magunia 100 lakini baada kwa nyumba ya Bwana anamwambia Bwana wewe unastahili. Eka kwa viku vikwamo. Tusome.
The first lessons of God's message. You still need the teaching that is like milk.
You still need the teachings that is like milk.
You are not ready for solid food.
You are not ready for solid food. Solid food ni vyakula vya mifupa ngumu. Mimi ninapomwangalia hapa mnahitaji maziwa. Maziwa ni wale watu ambao hawajakomaa. Nani amekomaa hapa? Nimwambie hajakomaa. Nani amekomaa hapa? Mtu mwenye amekomaa kizito, ukisikiza neno ngumu haukwasiki. Na kama unakwasika wewe unahitaji nini? Nani anahitaji nini? Maziwa. Aka mtoto hawezi kupea chakula ugali yenye amekula hiyo kizito leo, ukipea mtoto mchanga atakula miaka ngapi? 3, kwa sababu hajakomaa. Kwa hiyo umeitandaza leo tu kana sukuma ugali kofi, ugali kofi moja. Kofi itaenda kwa korokoro mara ngapi? Mara 4. Ukikula lunch, ukikula sapa, ile ya mara 3 hautashiba. Anahitaji maziwa, hatujakomaa. You still need mafundisho, bado anahitaji mafundisho. So tukiwa wavivu katika roho, tutakuja hapa tuanze kumwambia Bwana tunastahili kubarikiwa, ili mradi tu tuwe kama watu wengine, lakini sisi tabia za kiroho ni mbaya. That's why naona watu, many believers, many church leaders want blessings, but the problem is there kuna shida na tabia zao za kiroho. Tabia za kiroho ambazo nazungumzia kuwa mtu ambaye anasoma Biblia. Mimi mtu hawezi akaniambia soma Biblia, mimi naelewa. Leo niende Jumamosi kanisani, lazima ninapotoka nyumbani ile siku nimepata nafasi nyumbani, napanga ibada ya leo. Siwezi nikakuja hapa nikachukua kitu nikaanza kufundisha. Mafundisho ninayofundisha hapa nilijua nikipata nafasi Jumamosi, Mungu nisaidie, muda ambao natumia nyumbani ninazungumza na natengeneza mafundisho yangu na yaweka pale. Sasa utafika hapo niamshe ndio naamke na Luka 9:92. Alafu tunasoma kwa Biblia haiko. Ndio utaona sasa karamu. Na sisi tutahakikisha unatusomea. Hujawahi ona watu wanakuja hapa wanasema kitabu hata haiko kwa Biblia. Anasema hapana, nilisahau, ni Marko, ni Marko, ni Marko. Ni mjawahi ona. Ha? Alafu kuna mama mwingine alitoa hapa ushuhuda akasema Matthew. Hiyo kitabu alisema Matthew haifiki hiyo chapter, lakini bado watu walishangilia. Hapa tu Sunday fulani hapo. Mimi nataka mnisomee Mathayo. Kitabu alisoma, alisema haiko kwa Biblia. Lakini bado wanashangilia. Na watu tulitafuta, lakini wale ambao naelewa walisema huyu mama anatoa ushuhuda wa uongo. Kwa sababu amepata, sisi pia ni vichwa bure. Tuna hata afadhali yeye. Tunashangilia. Hata ushuhuda wangu unatoka kitabu fulani, na hiyo kitabu haiko kwa Biblia. Hallelujah. Kama mtu anaelewa. That's why reading the Bible ni kama mzigo ambao hauonekani. Yaani umebeba mzito mzito lakini hauonekani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunapoisoma ni mzigo huu nimeubeba hauonekani lakini mzito, ndio maana watu wengi hawawezani nayo, wanashindwa. Jina la Bwana libarikiwe. So kama unahitaji baraka, if you desire miracle, you must create a time for word of God. Kama unataka muujiza wowote, na ulisome neno. Ninapokuja nikupee muujiza hapa na usome neno, itakuwa muujiza wa uongo. So if you want blessings, you must study hard, study the word of God. So na Mungu atatubariki, Mungu atatuinua. Kuna kitu ambacho nataka nizungumzie. Watu wengi wanakuwa wanatosheka tu.
Many are satisfied with just listening to the preacher without personal building themselves the scriptures. Watu ninapohubiri hivi, usitosheke tu kusikiza. Haya maneno yachukue na yapande yajenge moyoni mwako, yatazalisha matunda. That's why maandiko yanasema tusiwe tu wasikilizaji wa neno, lakini tuwe watendaji wa neno. Nataka mtu mmoja aniambie tutakuwaje watendaji wa neno? Ili neno lazima tulifanyie mazoezi. Wanapofunza hapa, mimi watu wanapofunza hapa, sisemi naandikanga vitu vyote, lakini naandika kile naona ya maana. Ili kiandika kile ya maana, nikifika nyumbani na mimi naanza kuchukua ile kitu inabariki moyo wangu. Siandiki mambo yote, naandika ya kwangu. Jina barikiwa. Ukiona nafundisha nachukua naandika, nimeona hii ni yangu. Napoenda nyumbani nikalie na nitafakari kupitia hili neno, maisha yangu yatabadilika. So don't be just be a listener. Be a doer of the word. Nifanyie mazoezi. Matthew chapter number 24 verse 11. A deception and false teachings, false prophets. In today's world, many people are chasing prophets and apostles who preach prosperity without repentance. Dunewe uongera kwa bantu berwacha mafanikio, lakini hawatuambii kutubu. Sasa utabarikiwaje na wewe mwenye dhambi? It means these people, they are not anointed people of God. So they are false prophet. Mchungaji mzuri unapokuja hapa, hubiri kutoa, hubiri kufundisha. Siku moja usituambie tu watu wabarikiwe. Siku moja ambie watu watubu, watoe dhambi ndio wabarikiwe. But people now they are chasing mighty prophets, apostles, wale ambao wanahubiri prosperity without repentance. Waambie watu watubu. Mtu anakuambia tukizungumza dhambi washirika watahama. Kwani wewe ukihama na nimesema ukweli, mimi shida iko wapi? Unaonaje tufungana hapa tuchai, lakini wote tunaenda kuzimu? Tena kusomea Matthew, nenda tusomee 24:11.
Many false prophets will come and cause many people to believe lies.
Many false prophets will come, and the intention is to cause people to believe lies. Watupeleke mbinguni, nia yao ni kufanya watu waamini uongo. Ninamaanisha nini? Unapokuja hapa, usikuje kwa sababu mtu anataka kubarikiwa. Kuja kwa sababu unataka Mungu akutendee. Yaani unataka unajipeleza. That's why many false prophets will appear and deceive many people. Watakuja, unatafanya utaamini. Watakwambia maneno mengi mazuri yale ambayo yatafanya kweli hata utaomba. Sasa mimi nimechelewa kushiriki hapa, wacha nihame. Na hii injili hautapata watu wanahubiri injili kama anahubiri. Kwa sababu mtu ataona mimi nitakosa kuwa na washirika. Na mimi nahubiri, mimi watu wengi hata wanifuatingi. Kwa sababu wanaona mimi nawaambianga ukweli. Mimi wachungaji wengi nikitoka wanani friend, wanatoka Facebook yangu. Lazima ujifanye utakufa maskini. Unaona, hadi wewe unajifanya unajua Mungu utakufa maskini. Mimi nawaambia hapana, kila ambacho nafundisha ni kila ambacho Mungu ameweka moyoni mwangu. Kuna siku nitakuja nikuombe. So that's why today's people they are chasing fame, wajulikane, majina mazuri, lakini hautaona mtu amekuja hapa aombe mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kila mtu anang'ang'ana, Mungu nataka ubariki jamii yangu, Mungu nataka ubariki ndoa yangu, Mungu nataka. Na sasa hujaona kisingiti katika ndoa hiyo, kisingiti ambacho kinafanya Mungu anakosa kubariki wewe ni mwenye dhambi. That's why tusifuate wale wachungaji, those preachers, they are preaching prosperity, lakini hawatuambii wewe umekosa, mwambie Mungu akusamee. Tubu kwanza, watuambie. Ndio maana toka pale na hali inakuwa mbaya. That's why instead of prosperity, waje tukuja hapa na tutubu, tumwambie Bwana Wewe tuelekeze jinsi unavyotaka. Kitabu ya mwisho kisha tuombe. Kitabu ya mwisho kisha tuombe. Hiyo 2 Timothy 3:5. People will be lovers of pleasure rather than lovers of the world, having a form of godliness but denying its power. Unaonekana wewe ni Mkristo, wewe ni mchungaji, wewe ni kiongozi, lakini ni wa muda tu. Tunapokufuata nyumbani, ile kujitoa hapa hatuoni. Tukiuliza majirani, unasikia tujaisikia sauti huyu pastor anaomba, tujaisikia sauti huyu Mkristo anaomba, lakini sisi huku tunaona anaomba. So unapofika hapa watu wanamaanisha, unalipuka, unaongea ndimi, tunafanya kila kitu, lakini naye Mungu anapotuona tukiwa tumetoka hapa na hatufanani na yale ambayo tumeyazungumza hapa. Tusome.
And will act as if they serve God,
They will act. They will act as if they are serving God. But no.
but will not have his power.
But you will not have his power.
Stay away from those people.
Stay away. Mimi sasa nimeamua ukikuja hapa nikuombee na upone, usikubali nikuombee tena. Na kama nakuombea unapona, wewe kuwa rafiki yangu. Na wewe pia unajichunguza, na nikikuombea upone, ukuje unichunguze uone huyu pastor ni wa ukweli ama hapana. Ukijua mimi ni wa ukweli, basi wewe ndio shida. Na ujue wewe wa ukweli, usikuje nikuwekee mkono. Kwa sababu wewe unakaa na false prophet. That's why the Bible says, people will be lovers of pleasures. Watu wanapenda vitu ambavyo haviwezekani, lakini hawataona mtu ambaye ako na ile pendo la Mungu ndani mwake. Ibada kama hii ingelifika, hawangeambia mtu kuja, ungekuja upate watu wamengoja. That's what the Bible says. The Bible says, and they will act as if they serve God, but they will not have his power. Stay away. These are dangerous people. Mtu ambaye amekaa kanisani tu atoe ushuhuda, haimbi, hafanyi chochote, habadiliki, natakana tumfukuze. Kwani anafanya hapa nini? Watu wanakuja hapo badilike. Watu wanakuja hapo, kama wanakuja hapo tuanze kuchunguza. Tuanze kuchunguza, tutembelee. Uliokoka mwaka gani? Mwaka uliopita. Tangu uokoke, ni nini Mungu, ni vitu gani ambavyo Mungu amekutumia? Ama amefika wapi katika wokovu? Au kama hatujaona kitu chochote tangu uokoke, tutakwambia wewe mama kaa nyumbani. Peleka mtoto shule na mtoto ana, yani hata hakuna kitu anashikanisha. Wewe usilipe school fees. Hallelujah. That's why kuna vitu hapo nataka nizungumzie. Many will prefer football match, movies, but lena watu hautaona huyu mtu amewaja wakati wa mpira tu inachezwa. Vitu kama watu wanapenda movies. Nyinyi mwenyewe mimi sijui unapenda movie gani. Series ikitoka unaijua. Lakini hautaona mtu ambaye anasema heri ni aje hii mpira, heri ni aje hii kuangalia filamu, kwa sababu umefika wakati wa Bible study. Let me attend Bible study. Napochukua masaa mawili kuangalia movie, mimi napenda movie sana. Mimi napenda movie sana. Ukiniona hivi naangalia movie, hata flash yangu nyumbani nimeziweka. Lakini naangalia hizi kama nimesoma neno la Mungu. Nikimaliza nalisoma neno la Mungu, nimepanga. Nimepanga. Ikifika wakati wa kusoma neno la Mungu, naenda kusoma neno la Mungu. Ikifika wakati wa kusikiza mahubiri, ninaweka mahubiri, ninasikiza. Lakini ikifika wakati sasa sio neno la Mungu nafanya. Lakini siwezi nikafanya tu kwa sababu mimi napenda movie, napenda mpira. Utaona watoto wanacheza hata wadogo, sijui nilikuwa natoka wapi, juzi na nani kwa pikipiki nikienda sijui kwa hoteli kama nani. Ni wakati watoto wa michezo ya shule. Mimi naona wababa wanakimbia wanaenda kuangalia watoto wa primary wanaenda kupiga mpira. Jina Bwana barikiwe.
Huyo akaniambia, "Pastor, wewe ama unaenda michezo?" Nikamwambia mimi sina muda wa kwenda michezo kuangalia watoto wanacheza. Nini nikae hapo kwa nini alikaa pale kuanzia asubuhi, pia ananunua chakula huko, anakula lunch huko, ati ameenda michezo. Mpapa mkubwa. Mwambie huyu mtu anana muda tu, hana mtu kuchukua tu hata masaa mawili na asome neno la Mungu. Hapa ili kama unaenda kuchukua lisali moja basi na unaporudi nyumbani chukua siku mbili kusoma neno la Mungu. Kwa sababu hauwezi ukajilisha vizuri mwili huu na roho naye anakauka. Kama nitaenda kukaa lisali moja huko, nikirudi nyumbani nitachukua masaa matatu nikisoma neno. Yaani nataka nilipishe. Sitaki vitu vyangu vishinde vitu vya Mungu. So people, they will act as if they know God, but hawana nguvu za Mungu, hawana ile appetite ya neno la Mungu. That's why anapoona vitu kama vya kuburudisha atakuwa sawa, lakini vitaondoa utukufu wa Mungu ndani mwake. Vitaondoa utukufu wa Mungu ndani mwake. Sasa unaona watu wengi tunalitangaza neno la Mungu, lakini utukufu, ile hali ya kiroho iliondolewa. Sasa tumebaki sisi tu. Hiyo utukufu iliondolewa. Hata maombi ambayo tunaomba muda ambao mchache sana, na Mungu hawezi akatutendea. Hallelujah. That's why the heart's appetite has already shifted from wholeness to entertainment. Ile appetite ya moyo kuomba, kusoma neno iliondolewa, na sasa wameenda michezo. Unataka vitu vya kuburudisha. Iliondolewa kitambo. The heart's appetite has already shifted from wholeness to entertainment. Kwa sababu wewe umefocus sana na vitu vya dunia, umewacha neno la Mungu, shetani anakutumia. Blessed are those who hunger and thirst for the righteousness, for they will be filled with the word of God. Hallelujah. Nataka tusimame hivi vitu fundishi sana. Some Christians are spiritually dead because they don't value the word of God. Yaani unaona neno la ili neno la Mungu si la kawaida. Linapokuja lazima ulivalue sana. One, this is God is speaking to my heart. It is not pastor, it is not me. So you value the word of God. That's why you are spiritual dead. You are suffering because you don't value the word of God. And many of Christians, they are suffering. Wanaabudu Mungu, wengine wanapitia shida. Why? They not value the word of God. Yaani walichukua neno la Mungu la maana. Neno la Mungu Yesu lichukua hivi hivi tu. Hata wewe unaelewa tu mboga sukuma bila mafuta huwezi kula. Nani anaweza kula hiyo mboga? Na hiyo Mungu hajapitisha hiyo. Wewe ni wewe, hiyo ndio umepitisha. Wewe ndio umepitisha hiyo. Na mbona usipitishe kwamba ninapokosa kusoma Biblia siku moja mimi nitakufa? Uhusiano wangu na Mungu utavunjika. So just as physical food sustain the body, so also we need spiritual food to sustain the soul. Also the soul needs spiritual food. So without people growing weak and worldly, kuna watu wanakuwa kanisani Pastor Dan, but they are growing weak and worldly because they lack a spiritual food. So also nafsi hii inahitaji chakula cha kiroho. Na ukiwa hapa miaka miwili na una chakula, ndio utakuwa hapa, but you are growing weak and worldly because you lack a spiritual food. Kila ambacho unakula, you just unakula chakula tu. Kama pa sasa mtu anakula mara tatu, mwingine anakula mara nne. Ina maana nibarikiwe. Tena unakula mara ngapi kwa siku? Mimi nasema naona cheka. Ama hiyo swali inapendeza sana. Mimi nauliza na yeye anacheka. Tena unakula mara ngapi kwa siku? 6. Anakula mara ngapi? 5 vile amesema. Mama amesema ngapi?
Tatu. Oh. Anakula asubuhi, saa 7 na jioni. Biblia unasomanga mara ngapi? Hata usomi. Anasoma mara, hata asomi. Amesema mara moja lakini ameinua kidole hii, kidole ya uongo hii si ya ukweli. Ameinua kidole kubwa. Haleluya. Na hii ninataka nikuambie Lena, kama vile chakula hii ya kawaida inapea mwili wa kawaida nguvu, na pia chakula cha kiroho kinapea nafsi nguvu. So bila chakula ndio unaweza kuwa unakuja kanisani lakini wewe ni mdhaifu katika roho. Mtu mwenye halisomi neno la Mungu hawezi akakosa kuwa Mkristo, hawezi akakosa kuwa kiongozi wa kanisa, lakini yeye ni mdhaifu katika roho. Kuna yale mambo ambayo shetani anapoyaleta hautapigana naye, atakushinda. That's why unaona viongozi wa kanisa wengi wanakuazia wanakaa nyumbani. Si hata hao hawaja qualify, wao ni viongozi lakini wako na udhaifu. Jina Bwana barikiwe. Bure mimi sasa nikihubiri hapa na mtu azungumze neno baya. Mimi kila Jumapili watu wananikwasa, lakini ninajaribu kupambana na kikwazo ndio kabla nisitoke hapa na nimekwazika. Ninapambana why? Kama vile mwili huu unasikia uchungu, nafsi pia inasikia uchungu. So tunapokuja hapa